Hello, the Lucky Mum family. Welcome to our live stream. Mko aje watu wangu? In case you are seeing me for the very first time, my name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I create awareness on what happens in the Middle East. Nimerudi Facebook. Nilikuwa nimepost for karibu 2 months. Jana nilianza lakini stima ikapotea, so hatukuweza kuendelea. So in case you are watching me, let me know where you are getting me from. Tukijuliana hali. So if you have any question, you can ask. And I want to thank the Lucky Mum family that Mungu awabariki. Nyinyi ni watu wa nguvu sana. Yeah, so if you are getting me, let me know where you are getting me from. Kwanza nataka kuwashukuru kabisa because mumejitolea and you are doing an amazing job. I want to remind you that I do book tickets for those people who are traveling. Maybe umeambiwa ujibukie your own ticket. You can reach out to me uniambie like, "Mom, niangalie the cheapest flight back home." I'll do it for you. Yeah. That is the only service that I do free of charge as a way of giving back to my fans. Kama unaweza kuwa uko kwa ofisi umeambiwa sasa ni ujilipie ticket, tunataka kuona ticket, unaweza niambia like, "Mom, hebu niangalilie ticket," nitakusaidia kubook ticket. Saizi ticket haziko juu sana, but I think as from next month vile naona season inaenda ikibadilika, naona zikienda zikipanda, but it is not that bad. Yeah. Pia bado nafanya biashara yangu ya kuuza mchele na sukari. Imerudi, biashara yangu inaendelea, lakini nataka kushukuru my loyal customers, returning customers that keep on supporting my business, na tuombeane mema, tuombeane mema kila wakati because sisi wote ni wapitaji. So if you have a question, you can ask. We were having many cases this week. Since Sunday tumekuwa na cases mingi sana. I'm very happy that zote zimekuwa successful. Wale wasichana ambao walikuwa na shida, like wote wamepata kusaidika. Hiyo inaonyesha kuwa watu wamejitolea, watu wako na umoja. Yeah. So mubarikiwe sana. Kama uko na question, you can ask. I'm here to answer some questions zenye mnaweza uliza. But kuna msichana, what about that ladies unaulizia? What about that lady unaulizia? Ladies ama lady? Because I'm handling her case, there is a lady ambaye namuulizia, mumeona hapo. I'm going to share the information because I've gathered all the information I wanted and it is going to help us. Kama umeona kuna msichana nilikuwa naulizia, nimeweka picha yake hapo. Ni msichana ambaye she is 22 years old na alikuwa amepelekwa Saudi Arabia kufanya kazi. Aliingia akafanya kazi for only one month. Bosi wake akaanza kumwangaisha. That lady, she was locked up in a toilet for 3 days kabla arudishwe kwa ofisi. She went through a lot. Bosi wake akamrudisha kwa ofisi, akapelekwa labor, akapewa exit, lakini agent sasa anataka aendelee kufanya kazi. It is ni long story, but alikuwa ameambiwa ajikatie ticket, but agent hataki. Agent anataka awe anamuuza kwa mlango wa nyuma. That is why I was asking, but I'm going to come with all the information. Kulingana kufuatilia na kesi yake, nataka kuambia watu kuwa the moment uko umepelekwa labor, kuna uwezekano nyinyi mkosane na bosi wako na akupeleke labor office. Labor office is the final say. The moment umekosana na tajiri wako, kama unasikia tu hata ukikosana kidogo, Waiguru anakuambia nitakupeleka bwanangu, mtaenda na bwana yangu labor uende nyumbani. That means visa yako inakuwa cancelled. So the moment ukiweza kutoka labor, uruhusiwi kukaa kwa ofisi tena because labor is the final destination. Hapo ndio unapewa exit yako, unaenda nyumbani.
So usiwahi enda kwa ofisi siku moja ukafika labor ukasign, because ukifika labor lazima usign. Mnapewa appointment wewe na tajiri wako. Ukifika pale labor lazima usign kuwa sasa you don't want to work because of what you are facing. The moment unasign pale unafaa kurudi nyumbani, ufai kubaki kwa hiyo nchi. So pia watu wajue hivyo. So the moment ukiona kama wewe unataka bado kufanya kazi na you can solve your issues with your boss, mnaweza baki na boss wako msolve makesi zenyu huko kwa tajiri, lakini the moment ume step out na ukasema sasa mimi nataka kurudi nyumbani, sheria imebadilika, lazima ufikishwe labor. Ukishafikishwa labor utapewa exit. So na ninajua kuna wale watu wenye wako pale, mtu anasema like mama, nimeambiwa nitapelekwa kotini. Hiyo sio kotini, ni sheria imebadilika. Yeah. So kuna msichana alikuwa amemaliza contract for 2 years, akaambiwa aongeze for 1 year. Amemaliza hiyo contract for 1 year yenye aliongeza. But it is unfortunate that saizi boss wake anasema passport yake imeliwa na panya. So she can't travel. Na boss wake alikuwa anamwambia huwezi toka kama mimi bado niko na mimba. Sasa hii vile amesema mimi nataka kuenda nyumbani, ati sasa waende kumkatia ticket. Ati amepigiwa simu kutoka airport penye walienda kukata ticket. Ati anaambiwa passport yake haiwezi safiri nayo juu imeliwa na panya. So nataka kuambia watu muache ku find comfort zone kwa mikono ya tajiri. Juu sometimes kuna vitu zingine ni wewe unajitakia. Mimi hiyo nasema ni kujitakia. Ukimaliza contract wewe enda nyumbani. Passport yako ikikuwa na shida, iwe imekatwa kidogo, iwe imechorwa chorwa, hiyo haitatumika. That is why au mabosses wakiweka hizo passports zinafaa zikuwe very clean and safe pahali ziko. So unaona ule msichana vile alikaa hapo hivyo juu amesema anataka kuenda nyumbani na hajaonyesha hiyo passport yenye imeliwa na panya. Yeye ameambiwa tu hiyo passport iliwa na panya na hutaweza kusafiri. Meaning ataendelea kukaa angoje bosi wake azae. So hao watu wamekuwa wakora. So it is you, it is your responsibility, it is your duty to know that mi nimemaliza contract, nafaa kuenda nyumbani. Na saizi kupata wasichana imekuwa ngumu. Wamepandishiwa bei. So mtu atatafuta means zote zile ili aweze kukuretain. Kare ambaye anasema hi hi. Dolphin Mwana anasema passport nitachukua tu nyingine Kenya, kwani ni sawa, utachukua nyingine Kenya. But si unajua pia lazima wakutafutie travel document, temporary travel document. Then it means wewe sasa utawaharakisha kwa sababu passport yako haifanyi kazi. Hautawaharakisha kwa sababu hujui unaanzia wapi. You need to have something inaonyesha kuwa unasafiri. Na huyo boss wako ndiye ataenda akutafutie kwa embassy. So in short, we are discouraging hii story ya kukwamilia kwa matajiri. Watu wamekula kuku, wamezoea kuku, wanapenda kuku. Mtu ana imagine tu niende kukauka nyumbani, wacha nibaki hapa nikule kuku. Unakula kuku mpaka unakuja unachoka, hiyo kuku inakuchosha. Inafika time unasema tu wacha niende nione familia yangu, alafu unaambiwa passport yako imeliwa na panya. Watu usifeel comfortable sana kwa mikono ya boss wako na vitu zenye anasema. When it comes ni something like ongeza contract, rudi kwa nyumba yangu, do this, nifanye hivi, be very careful kwa sababu kila kitu, every decision inakuanga na consequences zake. So kwa wale watu wenye wameongeza contract mnalia kwa inbox yangu, hiyo ni shida yenu. But you can travel without passport under temporary documents. Alan, yes. Yes. Juu huyu sasa kama anasema passport yake imeliwa, si lazima atengenezewe temporary document, atapita aje airport? Si ni yeye akuwe na msimamo. Dolphin anasema kuku yenyewe ikiulizwa inasema aje? Kuku ime freeze, iko kwa freezer. Petronila, mambo? Yaani unajua ni vile tu hao watu wanatubebanga ufala. Saa zingine una agree na mtu vizuri, alafu ana kudisappoint. Unaona unafanya. Unajua ninajua tu watu mtu anasema sijatimiza ndoto, lakini sasa hii kutimiza ndoto pia inakuwa mtego. Hii kutimiza ndoto inakuwa mtego bado. So we need to be very careful. Ujue tu Ni nini huyu anasema? Ni kuhusu contract. Ni kuhusu mimi kuongeza contract kwa sababu sasa hawataki kuspend right now they are spending a lot to get maids than before. Hala anasema kuku zenyewe zinakaa vifaranga ziko soft sana. Zimetulia. Yeah. Nataka kuwakumbusha kuwa ule mkora mwenye anajiitanga Nixon Langat amerudi tena kujiita Lucky Mum vizuri. He is busy chatting people inbox. Aki ukiona mtu anakuchat kwa Facebook, that is not me. Kama unataka kuongea na mimi, wacha niweke comment yangu hapo kwa hii nini ya Halan. Kama unataka kuongea na mimi vizuri, chukua namba yangu nitaipini hapa 0727 27 846 930. Yeah. Kama unataka kuongea na mimi, chukua namba yangu hapo 0727 846 930. Valencia anasema hello, how are you? So ukiona mtu anakuja anakuchata anasema hey, sijui mimi ni Lucky Mum, sijui nitumie 100, sijui nitumie 200, sijui nitumie 300, tafadhali siwezi kuja kwa inbox kuomba watu pesa. Ukiona tena anatarget wale watu wenye wana comment, akiona nimepost kitu a comment anakuja anakuambia mambo, umepotelea wapi my friend? Be very careful. Be very careful na scammers wenye wanatumia jina langu. Ukitaka kuconfirm, hata kama utaona mtu ameweka WhatsApp namba ya picha zangu, you can call and confirm. Make sure you call, hata kama utapiga video call useme hapana, like mama nataka kuconfirm kama ni wewe. Ukiona mtu akikataa kuchukua call ama video, that means it is not me, so be very careful. Yeah. Alafu nilikuwa naelezea kuna kesi nilikuwa nasema I think kama kuna mtu wako kwa ile ofisi ya yule msichana wa Masada mwenye nilikuwa nimeweka hapa jana. Around 9 ladies they reached out to me wakaniambia like mom, huyu ni mwenzetu. Ona, na kama mliwatch hiyo video, watu walikuwa wanamchangia pesa wakakuja wakamwekelea hapo kwa kitanda. I have heard that hiyo ofisi imekasirika sana because they don't want their information kuwekwa kwa mtandao. Kwanza nataka kushukuru wale wasichana wenye walinipea hiyo information because waliniambia msichana mmoja alikufa one week ago na walilazimishwa kuiweka as a secret. So yule mwenye alikuwa mgonjwa aliambiwa anitafute, aniambie nitoe hizo videos kwa mtandao. Nataka kuambia watu, wewe usijali ati mtu atakuwa amesema ati ulipeana video. Kama unaona kitu inafinya watu na kitu haiendi sawa, mtu wenu ni mgonjwa na kitu haiendi sawa, unaona. Nilimpata nikapiga video call akasema network yake ni mbaya. Purity Mwenu ndiye anasema hivyo. Unaona mtu ni mgonjwa alafu ofisi inawakazia. Trust me, ukinipatia information iko safe. I will never ever expose someone. Siwezi kusaliti. Siwezi kusaliti niseme ni fulani ameniambia. Reason, ninataka kutumia hiyo information isaidie watu wengine. Juu huwezi watch mtu ana kuna wasichana wengine waliona msichana mwingine akakufia kwa ofisi, ule mwenye alikuwa na tumbo kubwa. Alikufia kwa ofisi tukiangalia without our help. So usione mtu wenu ati ame nini juu mnakaziwa maisha ati mnataka kujengea ofisi jina. Alafu unaona watu wana scroll comment section wanasema hii ofisi yetu ni mzuri, hii mambo ni ya uongo. Kama mambo ni ya uongo, hiyo video ilitoka wapi? Hiyo video ilitoka wapi? 9 ladies, kila mtu anasema like mom, sasa mbona unalenga huyu msichana? Mbona unalenga? So nikasema let me try and make an effort because nilikuwa nimepata details. Sasa hii ndio nasikia anaambiwa tu hapana, toa hizo video inaharibia ofisi jina. Hapana, ofisi they must be responsible. Ofisi wakuwe responsible. Kama mtu ni mgonjwa ashughulikiwe arudi nyumbani. Kama mtu ni mgonjwa apelekwe hospitali. Sasa nilikuwa mi niliwatch hiyo video nikasikia kama nimeishiwa nguvu. Watu wako kwa ofisi wote ni maids.
Hawawezi toka kwa barabara wabebe mtu kwenda hospitali, but roho yao ya kutoa wamesema wacha tupeane kidogo kidogo iende imsaidie. Wamechanga. They did their best ile part yenye wangeweza, lakini kuna part yenye hawataweza kumbeba wampeleke hospitali. Kuna part yenye hawataweza wa nini wampeleke hospitali. Ndio ni kama ni hao wakora wanatumia jina yako. Oh, Purity anasema nilipata nikapiga video call akasema network yake ni mbaya. Network yangu mimi haijawahi kuwa mbaya pia. Ukiona mtu akikuletea excuses jua tu huyo ni muongo. Just know huyo mtu ni muongo. Na ukitaka kuongea na mimi hakikisha namba yangu tu ni hiyo moja. Sina namba ingine ya pili. Juu ninaona kuna watu wanarefer watu, anamwambia enda utafute mama mwenye anaitwa The Lucky Mum Debra Nyanchoka. So mtu mgeni mwenye anijui ana search anaanguka kwa mikono ya scammers. So it is better ukikuwa na namba yangu inakusaidia. So hii mambo ya ofisi hatuendi kunyamazia. Kama uko pale kwa ofisi, juu nimesikia kuna ofisi mbili saa hii, moja iko Dammam, ingine iko Riyadh. Wasichana walimaliza contract, wameambiwa waongeze 6 months, wengine 3 months, na hawajalipiwa ticket, hakuna chakula, hakuna maji.
Hello. Mwenye hii simu hayuko karibu, ako kazi, ako kazi kidogo.
Like if they are going to gain courage, waamue kusema what they are going through in those offices, maybe tutawasaidia. Wanaogopa kwa sababu wanajua maybe wanaweza tupwa nje wakati wowote juu wamemaliza contract na wako kwa ofisi.
Okay, alikuwa anapigia jana, sasa mimi nilitoka kidogo.
Unaona? Na wako kwa ofisi. So ukiona kitu mbaya inafanyika karibu na mwenzako, don't keep quiet, my people. We are here for one another, and our aim as the Lucky Mum family is to make this world a better place for everyone.
Jioni
At least hata kama utakuwa na kazi mingi,
ndamwambia kupigie, I miss you.
bora uko na conducive environment. Kazi ni mingi na kwanga Gulf, lakini ukuwe na conducive environment. Usiwe tu unafanya kazi mingi alafu hauna pia amani.
I got a job, so I left him.
Yeah. Karinga Christine, tupe habari ya yule ulipost asubuhi wa Kerrygold, kunaenda aje? I'm going to post into details. I think umeingia kama umechelewa. I'm going to post the full video after this show so that you understand what I'm saying. Huyo msichana bosi wake
For now,
alimfungia kwa choo for 3 days, ndiye akamrudisha kwa ofisi. Vile alimrudisha kwa ofisi akampeleka labor, akasainiwa out kutoka labor, lakini yule bosi alimfuata, hata alikuwa anampigia pale kwa ofisi, akamnyang'anya mpaka nguo zake za Kenya, kila kitu, akasema hizi ni vitu zake. So akaambiwa, akapewa 3 days ajikatie ticket, lakini Kerrygold Agency Mary akasema huyo msichana hakwenda kutembea, na msichana alitumiwa hiyo pesa ya mwezi moja, huyo boss akareverse. Like she has gone through a lot for a short while, na familia yake iko ready kulipa ticket, lakini Mary anasema anataka gharama. That is why I'm going to share the full information kuhusu huyo msichana, because ukienda kwa labor ufai kuendelea na kazi, unafaa kurudi nyumbani. So Mary anataka kutumia huyo msichana kama slave behind the door, because boss wake alisema hataki kumuona Saudi Arabia, lakini Mary wa Kerrygold anasema yeye anataka pesa ya gharama. Na ukimaliza kutoka labor ufai kuitishwa gharama. Gharama mnamalizanianga huko labor. So ule msichana alimaliza story yake kutoka labor, huyo boss akamfuata kwenda kwa ofisi akamnyang'anya vitu zake zote zenye alitoka nazo Kenya. Na ndio naambianga watu msibebanange na ma ID certificate nini nini kwenda Saudi Arabia. Hizo vitu unaweza nyang'anywa ubaki kama huna chochote. So huyo msichana ako kwa hiyo ofisi, ofisi aliambiwa ajikatie ticket kutoka labor, lakini Mary wa Kerrygold anasema yeye alipwe gharama. Unasikia? That is why nilikuwa nauliza, because I wanted the information ya hiyo ofisi na nimepata yote. So I'm going to share the information because huyu msichana na Mary wa Kerrygold, she's targeting young ladies because that lady alimaliza form 4. She's 20 years. Anadili na wale wasichana wenye anawafinyilia. So ameona wazazi wake hawaelewi kitu wanataka, so anaitisha lump sum after even from labor. So that is why nataka kuambia watu ukipelekwa labor office unafaa kurudi nyumbani. Sio tena kubaki kwa ofisi uzo kwa mlango wa nyuma. Mlango wa nyuma is the worst because ule msichana saizi akienda kufanya kazi kwa mlango wa nyuma, in case of anything, hata serikali itakuwa imejua alimalizana na story na labor. It is against the law. So yule msichana ni mdogo sana, ajielewi.
Na wale wasichana wenye wanamaliza form 4 mnang'ang'ana mkikimbia kwenda Saudi Arabia. Saudi Arabia anatakanga mashosho wenye maisha imechapa proper. Sio mtu mwenye amemaliza form 4 alikuwa hata pepa ya history haijatoka kwa kichwa. So that is why I'm going to share the full story ikieleweke vizuri, because Mary wa Kerrygold, she is taking advantage of small girls. Ukimuuliza anaongea vitu zake, because I have all the details. Yeye anaenda anaitisha familia pesa na story imeishia Saudi Arabia. Watu wote wenye wametoka Saudi Arabia wanaelewa ukiingia labor ni nyumbani, unapewa exit. Yeye anataka ule msichana, yeye washirikiane na manager wa Saudi Arabia wamuuze backdoor. Hatutaki mambo ya backdoor, na lazima tuseme no kwa biashara ya giza. Hakuna biashara ya giza itaendelea kwa wale wasichana wadogo wenye wanahangaishwa. Unafungiwa kwa choo 3 days, hakuna mtu anakusaidia, unarudishwa kwa ofisi, pesa yako inarivasiwa, hakuna msaada wowote, alafu unaona tu mwanamke mkubwa. I'm going to share the information tukiendelea. Nitakuja na story na watu na kuja na hiyo picha ya huyo mwanamke wa Mary wa Kerrygold so that watu waanze kujiadhari. Hatuendi kuogopa our agents, wanaendelea kutukalia kwa kichwa. We are not buying whatever they are saying. Jose anasema mambo, kuna demo niliona umepost, kuna nini guy? Ndio nimeelezea na itazidi kuelezea. I'm coming back to give the whole information. For now, nilikuwa nataka kusalimia watu wangu wa The Lucky Mum Family. So ikiwa saizi sheria imebadilika Saudi Arabia, the moment boss unatoka kwa mikono yake lazima usign out, ndio visa yako ikuwe cancelled, ndio apewe mfanyikazi mwingine. So kama boss wako amesign out na umesema mimi sitaki kukaa hapa, visa yako inakuwa cancelled, ndio pia yeye apewe chance ya kupata mfanyikazi mwingine. So usiseme ati usiwahi side na ofisi useme hata ama ofisi watanitafutia mlango wa nyuma. Mlango wa nyuma tulifanya kesi ya Vena last week. Natamani kukusikiza lakini niko busy. Utarudi baadaye. Hii itabaki hapa. Kuna yule msichana alikuwa anaitwa Vena mwenye alifika last week. Alikuwa ameenda deportation. Kumbuka alipelekwa labor ndio akapelekwa deportation. Kufika deportation alienda akachukuliwa akarudishwa kwa ofisi. Ofisi walienda wakamuuza kwa mlango wa nyuma. Mlango wa nyuma wakaanza kusema hapo penye ameuzwa ati ni mwenye ofisi, kwa hivyo utafanyia tumbo. Alifanya kazi for 3 months without pay. Na sisi The Lucky Mum Family ndio tulianza kung'ang'ana tuone vile atakuja nyumbani. Alikuwa amesaulika. The moment unakubali unabeba kutoka deportation unapelekwa ofisi, wewe jua tu boss wako hawezi kubali ufanye biashara Saudi Arabia. Juu hawezi, ofisi haitasema inakutambua. Ofisi wakijulikana wamekuweka kwa ofisi, ndio sasa unaona wanaanza kukufukuza. Lakini ukiwa na akili yenye imelala, utafika pale upelekwe kazi, ufanyishwe kazi, alafu ndio utaanza kusema lakini mama waliniambia ati mimi nifanye kazi nitafutie ticket. Hiyo ticket haijawahi jaa miezi 4, miezi 5 na hujai lipwa juu umeamua kukuwa slave. Ukifika deportation mbele kuzuri. Ukifika labor, final destination ni nyumbani. Sio mambo ya kwenda kukaa ati Mary ni mtu mwenye anachukua watu direct, anaenda na waacha wameshikana na manager wa Saudi Arabia. Akiona kama familia yako hakuna waelewe, they don't have information about Gulf, nakwambia atakuhangaisha. The lady aliambiwa ajibukie ticket, Mary akasema mutakata ticket itachomeka, mutakata itachomeka because like amemu own. This is a young girl na hey, I'm going to do a video. Thanks for information ya ule msichana wa morning. Sly alikuwa huyo msichana alikuwa mgani? Sly huyo wa asubuhi alikuwa nani? Valencia anasema okay, noted mama, thank you. Kuna msichana ule msichana wa asubuhi alikuwa ni mgani? Leo tumedili na wasichana watatu wa asubuhi. Ule mwenye alikuwa Oman yeye amefika, she has already landed. Mwenye alikuwa anaitwa Damaris. Na huyo msichana alikuwa anakaa huko Oman, hana hata namba ya boss, hiyo miezi yote amekaa. Kama uko kwa boss, angalia wakifanya hata order, jaribu ukuwe na namba.
Wa Oman. Wa Oman ameland. Ameland leo. Huyo msichana hakuwa na namba ya boss. Hiyo kesi ilikuwa complicated kabisa. Hakuwa na namba ya boss. So hata kama the Lucky Mum family, Mungu awabariki. Ndio maana nashinda nikiwaambia Mungu awabariki because hatuna namba ya boss, tuko na namba ya agents na namba ya ofisi. Na hiyo ofisi ya Ulmuz, sijui Ulmuz ya Oman huwa inasumbua sana. Mimi naona tu ni miujiza tu Mungu alitenda hapa katikati. Unakosaje namba ya bosi? Lakini ndio naambia watu ukienda hii namba ya bosi inatusaidianga sana. Namba ya bosi ndio mambo yote, because tukikuwa tunatuma salamu kwa ofisi, tutume salamu kwa agent. Unajua ule bosi hawezi jua kama unatafutwa, they don't care. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ile pressure yenye watu waliweka ilibidi mpaka hiyo ofisi ihakikishe huyo msichana. Umemaliza ukaongea na manager wa Bildad. Debesha, hebu angalia. Hebu toa kwa moto. Yeah. So ukienda kwa boss number one, hakikisha uko na namba. Ukianza safari, kama uko nyumbani, uko Kenya, unasafiri unaenda Gulf countries. Unaweza kuwa hauna smartphone, but unaweza huwezi kosa kalamu, hata kama ni pencil na karatasi. Kwa sababu kuna penye utaenda, kuna destination utaenda. Kuna zile namba utapewa kwa wale watu wenye utakutana na wao. Obviously lazima kutakuwa na communication itakuwa ina take place. Chukua hiyo kalamu yako na karatasi, andika. Afadhali uonekane mjinga lakini itakusaidia in the future. Andika namba ya ile yenye mtu mwenye atakupokelea pale. Andika hii namba ya huyu mtu mwenye mko na yeye hapa. Na kama utakuwa na akili timamu vizuri, kama akili yako itaanza kufanya kazi kwa sababu kunaenda kupambazuka, chukua picha ya huyu mtu mwenye kama ni broker, like mkiwa in good terms kabla hata hujaanza safari. Hakikisha umechukua tu picha, hizo tu picha ni dawa. Zinatusaidia sana, zinatusaidia sana. Kwa sababu ukipeana namba ya agent, sema tu agent anaitwa Debra. Debra kwani ni wangapi hii dunia? Lakini ukichukua tu picha ya Debra uweke hivi, at least hata majirani zake watakuwa wanamjua. Kuna maagent wamejificha wanafanya human trafficking na hawajulikani kazi wanafanya. At least ukipatwa na shida, hata majirani zake wajue anafanyanga kazi gani. Uchukuange tu picha tu, namba, weka namba. Namba ndio kitu inaweza kukusaidia kama uko na akili. It doesn't matter kama hauna simu, lakini wewe chukua karatasi, andika hizo namba chini. Mpaka ile siku utabahatika kupata simu, unaweza share information na marafiki zako wa karibu ama family members. Because ikifika sasa time yenye unaitisha details, unapata mtu hana details. Sasa unaanza kuimagine nitaanzia wapi, because hizi cases zenye hazina details huwa zinasumbua juu nobody is ready to share the information. Mimi sina, lakini niko na ya msichana na vijana wake wawili. Ofisi hapo ni sawa ama any number ya ule mtu penye uko, because itatusaidia siku moja. Inaweza kuwa una namba ya tajiri wako, lakini uko na namba ya mtoto wake. Huyo ndio tunataka. Huyo ndio tunataka. Ile namba uko nayo yenye inaweza saidia mtu akutrace, afadhali ukae nayo ikusaidie. Watu wengine hawasikiangi. Juu naonanga watu wananiamshanga, mtu ananiamsha midnight anasema like mom, niko na emergency, ni amwezi nisaidia saa hii. Mtu anatuma video akilia akilia akilia, mtu analia 3 minutes, hajasema hata jina ya agent, hajasema hata namba ya simu, amelia for 3 minutes. Mi na watch tu, naangalia tu juu sina usaidizi wowote. Juu unasema like mom, mimi agent yangu ni Debra, iko kwa Nyanchoka hivyo. Lakini wewe ukuje useme oh, mimi hata wamenitesa, hata sikukula jana, hata sikufanya nini. Sasa hiyo ni shida yako kama wewe umepitishiwa hizo vitu zote.
Peana information. Ukitaka msaada, give us the exact details. Sema tu enyewe, like mom, mimi nilipelekwa na Debra na niko na hii shida saa hii. Unaona, ina make sense. Lakini usikuje ulie, oh, mara unataka kulia, unataka like mama kusikiza, unalia 10 minutes. Let me tell you guys, mimi ni binadamu wa kawaida, hata mimi huwa nalianga, lakini hata usipolia tu uniambie tu like mom, kusema ukweli, mimi sijakula siku 2 bila wewe kumwaga machozi. Ninajua huwezi kuwa wazimu uanze kuniambia hujakula siku 2 juu sikupei chakula saa hii. I understand what people are saying. Watu wanajiexpress in different ways, but mtu akiniambia like mom, kusema ukweli mimi sijakula and this is what I've been going through, unanipatia pia mimi nina set mind yangu kukusikiza. Lakini ukianza kusema oh, unataka ulie mimi nikuhurumie, alafu mimi nikilia hakuna mtu ananihurumia, hapana. Wewe ongea na mimi uniambie like mom mwenyewe niko na hii shida na hii na hii, because I know watu wanataka kusikizwa, watu wanataka wapate watu wa kuwasikiza. At least you need a shoulder to lean on. Watu si ati wanapata shida sana, ni vile tu agents they don't understand their clients. Si ati hao wasichana ati wako na shida yenye haiwezi tatuliwa. Their problems can be solved. It is because you don't listen to them. Because kama agent anaweza kukusikiza kwambie yenyewe, what if ukifanya hivi, umwambie mimi huwa naamkanga anapiga nguo pasi, na muongee na yeye vizuri na client wako, umwambie what if ukiamuka ufue kwanza. Wanataka kusikizwa, they have trust in you because waliwa trust na maisha yao, ndio maana wakasema tupeleke. So if you trusted somebody with your life na amekudisappoint, una feel aje? So agents wanafaa wakuwe understanding, apart from making money, doing business, they should understand that these people wenye tumewapeleka, they are also human beings. Wanataka kusikizwa, this is the challenge they are facing na wa solve. Kuna mtu naona anataka kuongea hapa, sijui kama ataongezwa, but it is adding up. So guys, mi nimefurahi sana, nimekuja tu kuwajulia hali. Nitaanza kurudi polepole, nilikuwa nimepost, but Mungu ni mwema. Keep praying for us. This work is not easy, but continue also praying for me that I don't give up, because this work ni kazi ina kudrain kabisa, ina kudrain because tunapigana vita zenye haziishi. Na waombea tu mema, tuko pamoja. Tarudi kwa show yetu on TikTok maybe next week, God willing, but nitakuwa narudi tu Facebook once in a while for 1 hour, for 30 minutes, nikicatch up na watu wa The Lucky Mum Family. I want to appreciate.